Vijana wametakiwa kutumia elimu walioipata katika kutafuta fursa zinazopatikana kwenye miradi ya maendeleo inayotekelezwa nchini ili waweze kutoa mchango wao katika maendeleo. Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Anne Makinda, amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mjadala wa vijana kuhusu matarajio ya vijana kwa viongozi wajao ulioandaliwa na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Henry Mabumo anatupitisha kwenye mjadala wenyewe.
Ni kongamano la vijana lililojikita katika dhana ya matarajio ya vijana kwa viongozi wajao, likawakutanisha vijana huku likichagizwa na nasaha kutoka kwa viongozi wastaafu. Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Anne Makinda, anabainisha umuhimu wa vijana kutumia fursa za maendeleo.
Acheni kulalamika, you are wasting time. Tena sio tu una waste time, you are frustrating yourself. Unaona kama you are useless in the society. Unaona kama you are neglected. Unaanza kuonyesha finger, yule hanisaidii, huyu hanisaidii. Mnatengeneza chuki katika family bila sababu. Nobody can help any other person except yourself.
Kisha mwanasiasa mkongwe Balozi Christopher Liundi akawatahadharisha vijana kuto kulaghaiwa na baadhi ya mataifa yasiyoitakia mema miradi inayotekelezwa hapa nchini, huku afisa sheria wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Kanti James akibainisha sheria za matumizi ya mitandao.
Kataeni sera ambazo zinatuvuruga. Unajua maadui wetu sasa hivi wanapiga sana vita hii reli. Hii reli yetu mpya SGR wanaipiga vita kama nini? Wakatalie na bwana yetu, wewe inakuuma nini? Bwana Rais anapigia kelele na muonea huruma. Wakati mwingine wanasema jamani, hachuki. Umeme utatatua matatizo yetu makubwa mno kwa taifa zima. Na tumshukuru Mungu, vijiji vingi sasa hivi kuna umeme.
Muwakumbushe watu kutumia hiyo mitandao ya kijamii kwa njia chanya. Unatumia mitandao ya kijamii kwa kutoa taarifa sahihi. Unatumia mitandao ya kijamii kwa kuhamasisha mambo ambayo yanaruhusiwa kisheria.
Swala la fursa za utandawazi katika kutengeneza ajira na kuzingatia uzalendo wa nchi nalo likatiliwa mkazo.
Private sector inachukua asilimia karibia 80 na 70 kuajiri watu. Private sector. Kwa hiyo hii sasa inafanya elimu tunayoipata lazima tuweke mikakati ya sisi vijana aidha kujiajiri au kuajiriwa, ni muhimu.
Lakini kwa kuweka hizi sheria maana yake wanatengeneza fursa kwa vijana ambao wana ndoto ya kuwa na viwanda, kwa vijana ambao wana ndoto ya kuwa wafanyabiashara.
Katika mjadala uliolenga kujadili matarajio ya vijana kwa viongozi wajao, baadhi ya vijana wakaweka wazi matarajio yao.
Wajaribu kuyaishi yale ambayo wameyazungumza kipindi hichi kusaidia taifa letu kuendelea kuwa na maendeleo zaidi.
Henry Mabumo, TBC, Hadubini.